Pendwa na wasalimu katika jina lake Yesu Kristo. Yesu aliye Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku ambaye ninamshukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa pamoja nami. Na tena ninamshukuru Mungu kwa sababu amelinda wale hata mimi mwenyewe siwajui. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusu jambo moja ambayo tunajifunza ni kwa sababu ya huyo Mungu, kwa sababu alitupatia neno ndiposa tuwe tunajifunza ndani yake. Mungu mwenyewe ni neno. Nataka tuweze kujifundisha kuhusu ndoto. Ndoto. Maana ya ndoto ni nini? Maana ya ndoto, ukiona upati ndoto, jaribu mrudie Mwenyezi Mungu. Ukiona upati ndoto, jaribu uombe sana kwa huyo Mwenyezi Mungu aweze kukunenea. Kwa sababu Mungu mwenyewe huwa ananena kupitia ndoto. Ndoto. Maandiko inasema ya kwamba ndoto ni ripoti za kiroho. Ukisoma katika Ayubu 33 mstari wa 15 na 16, maandiko inasema ya kwamba Mungu unena na mtu wakati ako katika usingizi mzito. Wakati unasikia ni kama unasikia usingizi mzito, kaa ukijua ni wakati wako Mungu ambaye anataka kunena nawe. Kuna mtu anasemanga yeye hawezi, yeye hajawahi kuota, mpaka unashangaa huyu mtu ni wa aina gani? Ukiangalia Mwanzo 37, maandiko yanatuambia ya kwamba vile ambaye Yusufu alichukiwa na ndugu zake ni kwa sababu ya ndoto. Mpaka wakambandika jina, wakaanza kumuita kale ka mtu ambaye ni kandoto, ndoto. Na hakika hizo ndoto zilitimia. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba Yusufu alikuwa akinena na Mungu kupitia ndoto, hata yeye bila kujua. Siku ya kwanza aliota mitama 11 zikiwa zimeinamia mtama moja. Ndugu zake wakamuuliza, unamaanisha sisi tutakuja kukuinamia? Akakaa, akatoka katika hiyo 37, 38, 39, 40, 41, 42, tena akaota ndoto ingine. Akaota nyota za angani 11 zikiwa zimeinamia nyota moja. Ndio ndugu zake wakasema, huyu mtu wa kuota huyu ametuchosha. Na kwa sababu ametuchosha, tunafaa tumuue. Halafu tuende tuambie baba yetu aliuawa na wanyama. Mungu akatuma malaika kwa mmoja akasema, hapana, hatufai kumuua. Wacha tumuuse katika nchi ya Misri. Alipouzwa katika nchi ya Misri, alienda akaandikwa na mtu alikuwa anaitwa Potifari. Akiwa pale, kwa sababu ya ile kibali na ile ndoto zake lazima zitimie, mke wa Potifari akawa anamtaka. Lakini yeye mwenyewe alijua ya kwamba kuna ile maagano aliweka naye Mwenyezi Mungu ambaye atamtumikia milele. Alikimbia mpaka akaacha koti kwa Potifari. Ikawa sasa hiyo koti ndio evidence ya kuonyesha kweli alikuwa anataka kumpaka mke wa Potifari. Hapa tunafuata ndoto. Alipowekwa kule kolokoloni, akaenda akakutana na vijana ambaye walikuwa wanafikia mfalme ambaye ni Farao. Nao wako kule kolokoloni. Maandiko yanasema ya kwamba wale vijana wakaota ndoto. Walipoota ndoto, Yusufu akaweza kuwatafsiria. Akawaambia, baada ya siku 3 mtakuwa mmerudishwa kazini. Lakini mkifika kule kazini msinisahau. Ni kumaanisha mwanadamu anaweza kutusahau, lakini Mwenyezi Mungu hawezi akakusahau.
Hata kama umesama katika dhambi ya aina gani, hata kama umesama katika mateso ya aina gani, Mungu hawezi akakusahau. Maandiko ikaendelea na kusema, wakati hao vijana baada ya siku 3 walitoka wakarudi kule kwa mfalme, wakasahau vile ambaye Yusufu aliwaambia na msinisahau. Na ndiposa unaona maandiko yanasema ya kwamba katika Isaya 49 mstari wa 15 na 16, maandiko yanasema ya kwamba kama mama aliyekuzaa na akakunyonyesha katika mikono yake, kama anaweza kukusahau, yeye Mwenyezi Mungu aweze kukusahau. Kwa sababu gani? Amekuchora katika kiganja cha mkono wake, anaona kuta zako daima. Wakati wale vijana walisahau, kwa sababu chaini ya Mungu haiwezi ikakatika, haiwezi ikavunjika. Mfalme Farao naye akaota ndoto, akaota ng'ombe 7 nono, tena akarudi akaota ng'ombe 7 zimekonda. Akajaribu kuleta wakanga na wakadayo katika nchi ya Misri wakuja kutafsiri ile ndoto, lakini walishindwa. Akaota mitama ambayo ina chochote na kuna mitama ingine ambayo imepepa, lakini hakuna mtu aliweza kujua tafsiri ya ile ndoto. Maandiko yananiambia ya kwamba wale vijana sasa walikumbuka kuna mtu aliwatafsiria ndoto kule kolokoloni na ikatimia. Wakaweza kumwambia mfalme, kule kolokoloni kuna kijamaa anaitwa Yusufu na ni hodari sana kwa kutafsiri ndoto. Alipoenda kutafsiri ndoto, mfalme hakutaka Yusufu arudi kolokoloni, hata ingawa hakuwa amefunga, amemaliza kifungo chake, kwa sababu ndoto ni ripoti za kiroho. Na wakati alienda akatafsiri ile ndoto, mfalme akaona hapa hii pile ndoto inasema mimi sitawezana nayo, wacha huyu akuwe sasa ndio mfalme aweze kusimamia hii, kwa sababu ndoto ilikuwa inamaanisha kutakuwa na miaka 7 ya njaa na kutakuwa na miaka 7 ya chakula na kunakuwa miaka 7 ya njaa. Na ndiposa aliona ile ng'ombe, zile ng'ombe ambaye zimekonda zilimezwa na hizi ng'ombe zingine. Wewe uoti ndoto unanena na Mungu aje? Unanena na Mungu namna gani? Wewe mwenyewe ambaye wewe uoti. Na maandiko yanasema ya kwamba katika nchi ya Israeli kulikuja kukakauka, kikaa chakula kitu kiko tu Misri. Alafu ikafika kwa sababu Yakobo aliomboleza mtoto wake miaka mingi. Akakuja akaambiwa kule Misri kuna chakula, akatuma watoto wake waende Misri, waende kuleta chakula. Maandiko yanasema ya kwamba Yusufu aliwatambua, lakini wao hakuwatambua. Hawakumtambua haraka. Walikuja kumtambua raundi ya pili wakirutia chakula. Na vile ambaye walimuuliza, sisi tutakuinamia, na wakacheka kicheko cha madharau, walimuinamia. Maandiko yanasema ya kwamba wote walianguka chini kipundifundi na wakaweza kumuinamia. Ni nini ambaye uliota ambaye Mungu hajatimiza? Je, weka hilo jambo ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuja kutimiza hilo jambo. Kwa sababu gani? Mungu ananena katika ndoto. Mungu ananena katika maono. Ukienda kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, maandiko inasema ya kwamba wakati Miriam na Aroni walimsengenya Musa, Mungu alimtokea Musa na akamwambia, nataka tukutane katika hema la mkutano mkiwa watatu. Na wakati Mungu alienda akashuka pale na wingu la moto, hakuita Musa, aliita Aaron na akaita Miriam. Na kwa sababu mwanzilishi wa stori alikuwa Miriam, ndio Mungu alimuita akamuuliza, Miriam na Aaron, kwa nini mnamsengenya ndugu yangu, mtumishi wangu ninayeongea naye ana kwa ana?
Nyinyi kati yenu kungekuwa kuna mmoja ambaye ni nabii, ningekuwa nimejidhihirisha kwake kwa njia ya ndoto ama kwa njia ya maono. Kwa hivyo Mungu ananena nasi kupitia maono. Ni nini ambaye kinakuzuia usiweze kunena na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono? Ninapozungumza kuhusu maono, kuna mtu mwingine atajiuliza, maono ni nini? Maono inakutokea hata kama hujalala. Unaweza amka tu hivi, ukiamka unaona maono yamekukujia. Hiyo ndio maono Mungu anataka ufanye jambo fulani. Mungu amekuongelesha kupitia nini? Mungu amekunenea kupitia nini katika maono? Tukienda katika kitabu cha Danieli 4, maandiko yanatuambia ya kwamba mfalme wa Babiloni alikuwa anaitwa Nebukadneza. Aliota ndoto. Na ikawa hiyo ndoto alikuwa amesema yeyote ambaye anaenda kutafsiri hiyo ndoto, asipoitafsiri vile inastahili, atamuua. Lakini Daudi wakati alisikia hayo, Danieli wakati alisikia hayo, akamwendea mtumishi mmoja, akamwambia, ndo ambie mfalme, niko hapa na nitatafsiri hiyo ndoto. Wakati alienda kutafsiri ile ndoto, kwa sababu hata uoga ulikuwa umemjaa, maandiko yanasema ya kwamba hatakutafsiri ile ndoto, Danieli aligonjeka karibu kufa. Kuna Mungu katika mbingu. Nebukadneza alikuwa ameota nini? Alikuwa ameota kwamba ameona mti ambao umekatwa, lakini baadaye ukaanza kuchipua. Ni nini ambayo kitu ambayo kimekufinya leo hii ambaye shetani alikata? Huu ni wakati wa Mungu wa kuanza kuchipua tena. Ni nini ambaye umeishi miaka mingi ambaye huna kazi? Ambie Mungu akunenea kwa ndoto, ambie Mungu akunenea kwa maono, na hakika baraka zako zitaanza kuchipua tena, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Danieli akaitwa. Alipo mnenea zile ndoto zote ambaye Nebukadneza alikuwa ameota, maandiko yanasema ya kwamba yeye hakuelezea ameota nini. Hapana, yeye ulikuwa uende kama wewe unajua kutafsiri ndoto, umwambie ni nini aliota, lakini hakwambii. Maandiko yanasema ya kwamba alienda akamwambia, uliota kama mti umekatwa, lakini unachipua tena. Kwa sababu kabla hajaanza kumtafsiria ndoto, maandiko yananiambia ya kwamba aliinama na akamwomba Mwenyezi Mungu, wewe ni nini ambaye inakusumbua? Enda mbele za Mungu uone vile Mungu atakuinua, kwa sababu ako na uwezo. Mungu wetu ako na uwezo na hatawahi rudi nyuma hata siku moja. Mungu wetu ako na uwezo na hataweza kurudi nyuma, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni muweza. Wakati Danieli alianza kumtafsiria ndoto, alimwambia hivi, huyo mti ambaye ulikuwa unachipua ni kumaanisha ufalme wako unaenda kukatwa, lakini baadaye utarudishiwa ufalme wako kwa muda wa miaka 7. Na ndiposa tukaona Nebukadneza, Mungu akamtuma likizo kule kwa msitu, akaenda kupumzika kule kwa likizo, akamtuma huko, akawa mnyama, akawa anakula na wanyama. Maandiko inasema ya kwamba hata kucha zake zikakuwa ndefu, ni kwa sababu ya baridi. Nywele zake, ndevu zake zikakuwa ndefu kwa muda wa miaka 7. Na wakati miaka 7 iliisha, Mungu akaweza kumfungua mtumishi wake ambaye anaitwa Nebukadneza, akaletewa hekima ama akili za mwanadamu, akajiangalia na hakika akamtukuza Mungu, na hakika akatoa sadaka za shukrani, hakika akaweza kutoa sadaka za kuteketezwa.
Ni kwa ajili ya ushindi ambaye ameupokea. Mungu amekuweka wapi? Mungu amekuweka wapi? Fungua macho, ujiangalie. Fungua macho uweze kuona baraka Mungu ambaye amekuletea. Kama wote upatani na ndoto na kuomba Mungu akupate kupatia neema ya kupokea ndoto na ujumbe. Tutaendelea na ujumbe kila wakati. Amen and amen and amen.